Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya huduma ya Yesu Kristo na ufalme wa Mungu. Nianze kwa kusema heri ya mwaka mpya. Namshukuru Mungu ambaye ameturuhusu tena kuingia katika mwaka wa kibinadamu, mwaka 2024. Tumeanza ni mwaka mwingine ambao kimsingi ni mwaka wa kinabii. Una mambo mengi hasa hasa utawashughulisha sana wakaaji wa dunia, lakini salama ya hao wakaaji wa dunia itakuwa ni kumtazama Yesu Kristo na kumfahamu yeye kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ninaomba niombe ili tuweze kuendelea na sehemu ya nne ya somo letu kama ambavyo tumeanza ile somo la mwanamke mchaji wa Mungu. Uko nami mtume wa Bwana, Mtume Charles Nsyuka, mmoja wa mitume wadogo kabisa, maana kazi kubwa ilifanywa na mitume wa Yesu Kristo. Sisi wengine ni wadogo tu, tunamalizia kazi ambayo imekwisha kufanya. Baba yetu na Mungu wetu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Angalia wakati huu na wasaa huu ambao umenipa kibali kusema na watu wako hawa ambao unawapenda, walio katika mikoa mbalimbali ya Tanzania, lakini na nchi mbalimbali za Afrika ambako Kiswahili kinasikika, kama vile ambavyo Bwana Kiswahili umeifanya kuwa lugha ya kuunganisha watu, lugha ya amani. Kwa hiyo tunatangaza jina lako Yesu Kristo. Asante Bwana. Kama wewe umeweka madhabahu yako juu ya mlima Kilimanjaro, maana yake pia kuna maeneo mengi duniani wanakusikia wakati huu. Ninaomba Bwana wabariki wale wanaosikia, wale ambao Bwana wanahusika kuhakikisha kwamba huduma hii inaendelea. Ninakuinua na kukutukuza, nami nitumie kama chombo wakati huu, katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, nikukaribishe tena katika sehemu ya nne ya somo letu la mwanamke mchaji wa Mungu. Katika ile sehemu ya tatu tuliona vile ambavyo Mtume Paulo anaeleza kwamba mwanamke ni lazima ajifunze kwa utulivu na kutii kwa kila namna. Kwa hiyo tuliona msingi wake na nilitoa maelezo. Leo tunaendelea na ule mstari wa 12. Nitasoma pale katika waraka wa kwanza wa Timotheo. Waraka wa kwanza wa Paulo kwa Timotheo, ile sura ya pili, ule mstari wa 12. Unaona pale anasemaje tena? Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume, bali awe katika utulivu. Narudia tena, ni Timotheo, waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya pili mstari wa 12. Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanaume, bali awe katika utulivu. Haya ni maneno ya mtume wa Mungu Paulo, ambaye yeye alipewa injili kwa mataifa. Wakati Petro alikuwa anashughulika na Yerusalemu, lakini Paulo alipewa utume kwa mataifa, kwa watu wa mataifa ambao ni mimi na wewe. Sasa hapa anasema, alikuwa anaongea na Timotheo ambaye ni kijana wake, ambaye naye alikuwa ameyaelewa na kuyafuata maagizo. Anasema simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanaume, bali akae katika utulivu. Sasa hapa naomba unisikilize, ewe mwanamke au mama yangu, dada yangu pale ulipo, ambaye una kiu ya kuingia mbinguni siku moja. Naomba unielewe, wale ambao wana kiu ya kuingia mbinguni, sio wale ambao wana nia ya kuabudu tu. Nasema na wale ambao wana kiu siku moja waishi na Mungu milele, wasitengwe na Mungu milele katika jehanamu ya moto. Sasa hapa unaona maagizo ya Paulo hapo juu kuwa mwanamke hapaswi kuwa, maana yake nini? Hapaswi kuwa mchungaji. Kwa maana nyingine naweza nikasema ni katika zile huduma tano ambazo Yesu Kristo, Mtume Paulo anazitaja ni huduma ambazo Kristo Yesu ndiye ambaye anazigawa, kwa maana ya huduma ya uchungaji, utume, unabii, ualimu pamoja na uinjilisti. Sasa japo mwanamke anaweza kutabiri, kutabiri si tatizo kwa mwanamke, anaweza kutabiri kwa sababu wote tuna Roho Mtakatifu. Lakini kwa maana ya huduma hizi ambazo zinatajwa, unaweza kuona kwamba Mtume Paulo anasema mwanamke anyamaze kwanza. Sasa ni nini kuhusu kutabiri? Anaweza kutabiri yoyote au kutoa unabii yoyote kama vile ambavyo Roho Mtakatifu anapenda, kwa sababu ni karama katika zile karama tisa za Roho Mtakatifu. Lakini huduma zote hizi tano ambazo zimesomwa haimpasi mwanamke mchaji wa Mungu. Nanena na mwanamke mchaji wa Mungu, sineni na mwanamke ambaye anafuata Utaratibu tu wa dhehebu lake, lakini anafuata tu utaratibu tu wa viongozi wake bila kuangalia Biblia inasema nini. Nasema na mtu ambaye ni mchaji wa Mungu, amechagua kuelekea mbinguni, kwa hiyo lazima atii amri na sheria za Mungu. Kwa hiyo unaona hapa anasema kwa hiyo huyu mwanamke hatakiwi kujitambulisha au kujiingiza katika huduma hizi. Maana yake bado msisitizo unakuwa ni ule ule, akae kwa utulivu. Mwanamke anahitaji utulivu sana, na anasema, na hii inaonyesha msisitizo, anarudia tena neno utulivu, bali akae kwa utulivu. Maana yake huyu mwanamke anahitaji utulivu zaidi. Endapo mwanamke hatajizuia na kukaa katika utulivu, tafsiri yake ni nini sasa? Tafsiri yake maana yake inatengeneza hatari zaidi. Maana yake mwanamke anajiweka katika hatari zaidi, na nimesema hatari inaanza kwenye ulimwengu wa roho. Jambo lote unaloliona kwenye ulimwengu wa mwili linakuwa limetokea katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mwanamke anajiwekea mazingira hatari katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo inakuwa rahisi kuweza kushambuliwa au kujikuta anawekwa katika mazingira ambayo si mazuri katika ulimwengu huu wa mwili. Sasa kwa sababu hiyo utulika sana kwa mwanamke muda wote. Utaniuliza, mtumishi wa Bwana, vipi sasa hawa wachungaji ambao na manabii ambao ni wanawake? Mtume Paulo anaagiza mahali pengine tena, nikusomee pale ile Wakorinto wa kwanza. Hebu twende wote Wakorinto wa kwanza sura ya 14. Angalia Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari ule wa 34 pale nianzie. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 34 nisome pale. Anasema wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa ya kunena, bali watii nenavyo Torati nayo. Nao wakitaka kujifunza neno lolote waulize waume zao wenyewe nyumbani mwao, maana ni aibu wanawake kunena katika kanisa. Au je, neno la Mungu lilitoka kwenu au kuwafikia ninyi peke yenu? Mtu akijiona kuwa ni nabii au mtu wa rohoni, na yatambue hayo ninayowaandikia, ya kwamba ni maagizo ya Bwana. Mstari wa 38 anasema, lakini mtu akiwa mjinga na awe mjinga. Kwa hiyo kuna watu wanasema haya ni Paulo amesema, lakini Paulo hapa anatoa tahadhari. Haya maagizo sio ya kwake yeye Paulo. Watu walikuwa wanasema ni Paulo alikuwa anasema na waambie wa Timotheo kwa sababu walionekana, kwa sababu ya mazingira, si kwa habari ya mazingira. Ni agizo la Roho Mtakatifu ambaye si wa Wagiriki wala si wa Wayunani. Ni Roho Mtakatifu ambaye yeye anatawala kwa Wayunani na Wagiriki na Waibrania pia. Kwa hiyo unaona hili tangazo ambalo Paulo tena anarudia kusisitiza. Kwa hiyo ninajibu swali lile la hapo juu. Sasa mwanamke na anyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa ya kuongea kama inonavyo Torati. Hapa unaona neno wanyamaze ambalo lina enda na sawa na neno utulivu, kwamba mwanamke bado anahitaji utulivu. Ni muhimu sana mwanamke kukaa katika utulivu, kuto kuanza kujishughulisha na mambo mengine ambayo hayatokani na maandiko au si maagizo ya kibiblia. Kwa hiyo katika Agano Jipya unaonekana ni mara chache. Katika Agano la Kale mwanamke kuonekana kushika huduma, ukiacha mwanamke kama Miriam ambaye alikuwa na nafasi pamoja na Musa na Haruni, lakini pia unaona haionyeshi ile huduma yake wazi pale, japo anaonyesha katika uimbaji. Ndani yake alikuwa anaweza kutoa unabii, maana yake Roho wa Bwana alikuwa anaweza kumjia Miriam naye akaweza kutoa unabii. Lakini tunamuona Debora ambaye kimsingi naye alisimama kwenye nafasi hiyo ya unabii wakati wake, mpaka wakati ule anamwambia Baraka, angalia, wewe ndio unatakiwa usimame, usipokuwa makini Bwana atatoa hii heshima kwa mwanamke. Tunamuona Sisera anauawa na yule mama pale. Lakini kwenye Agano Jipya sasa tunakuja kuona ushuhuda hapa, unaona jinsi ambavyo haya mambo yanakuwa katika Agano Jipya, kwamba sasa Yesu Kristo anakuja anachagua mitume ambao ni wanaume. Lakini Biblia imekuwa inataja wanaume tu. Sasa hii haina maana, tutakapoendelea sehemu inayofuata utaelewa ina maana gani. Haina maana kwamba mwanamke si kitu. Ni katika mpangilio wa ulimwengu wa roho, kama ambavyo Mungu anaonekana kuumba katika bustani ya Edeni, anaanza kumfanya mwanaume, anamfanya mwanamke. Kwa hiyo naomba ewe mama yangu, dada yangu, uweze kuelewa, si kwamba lengo ni kumdunisha mwanamke. No, Paulo anasema sisi wote ni warithi katika ufalme wa Mungu, lakini kwa habari ya mwili huu lazima tufuate kanuni ili mambo yasiharibike. Ndio maana akasema ni moja ya sehemu ambako dunia sasa imejikwaa sana na matatizo mengi yanatokea kwa sababu tumeacha kulifuata neno, tumeenda kwa akili zetu. Kumekuwa na mashindano baina ya wanawake na baina ya wanaume.
Sasa ni sawa kwa mujibu wa neno la Mungu, mwanamke si sawa kumtawala mwanaume, kwa sababu mwanaume ni kichwa cha mwanamke, kwa sababu shetani naye anajua kwamba si sawa kimaandiko mwanamke kuwa juu. Ndio maana sasa anatafuta kushawishi kwa njia mbalimbali mwanamke awe juu. Akishakuwa juu, maana yake kanuni ya kimungu imevunjwa. Maana yake ni sawa na kugeuzwa kichwa juu miguu chini. Kwa hiyo ni rahisi yeye kufanya. Huyu mtu anayetembea kichwa juu miguu chini, maana yake nini? Maana yake hawezi kwenda kokote, anatembea kwa kukisia sana, hawezi kuona mbali. Kwa hiyo shetani nia yake ni hiyo, ili aweze kufanya mashambulizi. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu, kwa wewe pale ambapo unanisikiliza. Sasa kwa sababu hiyo ndio maana unaona kuna mambo haya yameanza. Haya mambo ya mwanamke kutaka kuwa juu au kutaka kumuongoza mwanaume hayajaanza leo, yameanza pale bustani ya Edeni, na ndiyo yaliyopelekea tuingie katika hali hii ya tabu na mateso, kwa sababu ni kanuni ya Mungu tulikuwa tumeivunja, hatukuiheshimu. Lakini sasa hapa wanawake wamekwenda mbali, kwa sababu hiyo wamejikuta wengine wanaingia katika ushirikina, wengine wametumia dawa kutaka kuwatawala waume zao. Matokeo yake wanaume hao wameharibika, wamekuwa si kina baba tena, uwezo wao wa kufikiri umekuwa mdogo. Mwanaume ni mtu ambaye anatakiwa afikiri sana, apewe muda wa kufikiri, lakini sasa dawa hizi zinamzuia kufikiri. Kwa wamekuwa wababa ambao kimsingi hawana hadhi ya kuwa mababa, na nyumba hizi zimekuwa katika wakati mgumu sana, wakati wa kuharibika. Kwa hiyo niseme wakati huu naendelea kusema niombe katika jina la Yesu Kristo kuweza kukemea hizo roho zote ambazo ni za limbwata, wale wote ambao wamewafanyia waume zao limbwata au dawa za aina yoyote, nitamke kufunguliwa. Wewe baba ambaye uko pale, inawezekana uko sasa hujitambui, hujielewi, huoni kama mambo yanakwenda vizuri, nikwambie Bwana anakufungua sasa, kwa sababu unasikia ujumbe huu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Sasa kwa sababu hiyo sasa nini kinafanyika? Maana yake ili waweze sasa kutafuta fedha. Fedha imeonekana sasa ni kitu ambacho kinaweza kutafutwa na kila mtu. Kwa hiyo kila mtu anakimbia, matokeo yake tunavunja kanuni za Mungu. Ndio maana Biblia inaonya, inasema mtu hawezi kutumikia mabwana wawili, Mungu na mali. Maana yake atachagua mmoja. Kwa hiyo ni muhimu sana wanawake tufike kipindi tuishi katika utulivu, tukae katika utulivu sana. Sasa ndiyo maana unaona Samueli katika ile waraka wa kwanza wa Samueli sura ya 15 mstari wa 23 anafananisha, anasema dhambi ya uasi ni sawa na dhambi ya uchawi. Uasi ni upi? Maana yake uasi ni kutokutii, unatokana na ukaidi. Na anasema ukaidi ni kama ukafiri, lakini ni kama vinyago. Ukaidi ni nini? Maana yake kukataa amri za Bwana, kukataa maagizo ya Mungu na kuamua kuishi ambavyo sisi tunataka, kukataa kubadili mambo ya Mungu. Mungu ameagiza hivi, sisi tunafanya hivi. Mungu amepanga hivi, sisi tunakaidi. Maana yake haya mambo ndiyo mambo ambayo yanafananishwa sawa na uchawi. Kwa hiyo mpendwa dada yangu, popote pale ulipo, au mama yangu ambaye unapenda kuingia mbinguni, Biblia inasisitiza katika Ufunuo 18 mstari wa 14 inasema tokeni. Ni wakati wa kutoka Babeli. Babeli ni nini? Ni mfumo ambao unakinzana na mambo ya Mungu. Ni mfumo ambao shetani ameutengeneza kukinzana na mpango wa Mungu. Ni ibada ambazo unaziona ukisoma sura ya 17 ya Ufunuo inaonyesha ni mama wa makahaba. Babeli ni mama wa makahaba, maana yake anachanganya dini zote, maana yake ni uchafu wa kila aina. Sasa Mungu wetu ni mtakatifu, hachanganyi. Huwezi kumwabudu Mungu na dhambi. Mungu wetu ni mtakatifu. Wachungaji tumekuwa tunafanya hivyo wakati mwingine. Tumekuwa tunawafariji watu, tumekuwa tunakwenda makanisani tunajifariji, tunafahamu mienendo yetu. Wewe ni mlevi, wewe ni mchawi, wewe ni mzinzi, wewe ni mwasherati, unakwenda kanisani kwa ajili ya nini? Hiyo ibada Mungu haitambui, ni kupoteza muda na ni bora ungekaa mahali pengine. Lakini sasa kwa sababu ninasema na mwanamke ambaye amechagua kuwa mchaji wa Mungu, ninaamini haya mambo hayako kwako. Maana yake utajitoa kabisa nje ya Babeli. Maana yake Babeli ni mfumo upi? Nikasema ni mfumo ule sasa ambao unatambua nini? Maana yake lazima tujitoe. Kujitoa huko maana yake lazima turudi kwenye siku ya Bwana ambayo ni siku ya saba. Siku ya saba wewe unafahamu ni ipi? Siku ya saba ni Jumamosi kwa mujibu wa Biblia, sio Jumapili kama ambavyo imewekwa. Kwa hiyo hapa unaona maana yake lazima tutoke turudi kwenye siku ya Bwana ambayo ni Sabato ya Bwana, ambayo ni Jumamosi, sio Jumapili. Jumapili sio Sabato ya Bwana. Ndivyo ilivyo, ndio ukweli ulivyo. Lakini pia unaona kwamba sasa baadhi ya mambo mbalimbali ikiwemo sherehe zingine, hata Krismasi si sherehe ya kibiblia, haipo. Tuachane na hayo mambo, tujitoe huko. Easter sio sherehe ya kibiblia. Easter ni Mungu, ni miungu ya watu wa Mashariki ya Kati, si vitu vya kuabudu.
Pasaka iko kwa mujibu wa Biblia, hata Yesu alisherehekea. Unaweza kuona mwanamke wewe ambaye unampenda Bwana na umeamua kuyaachia maisha yako ili Yesu Kristo aweze kuyatawala. Sasa kwa sababu hiyo niseme si sawa mwanamke maana yake kuacha. Kwa mfano mwanamke anaacha familia yake anaenda kwa ajili ya kuhubiri, anaacha watoto wanahangaika, anasema amekwenda kuhubiri, amekwenda. Hapana, hayo mambo hayako sawa. Biblia inaandika inasema mwanamke mpumbavu huvunja nyumba yake mwenyewe. Lazima mama ashughulike na utunzaji wa familia, kwa sababu familia ni muhimu, ndio inayojenga, ndio msingi. Baba naye kama kichwa anaangalia. Kwa hiyo lazima hapa sehemu kuwe na makubaliano. Hakuna baba ambaye ataruhusu mke wake atoke aache watoto wanahangaika, alafu yeye yuko huku anafanya mambo mengine. Haya mambo lazima yawe na utulivu. Unajua lazima kuwe na hekima. Mwanamke amewekwa amtii Bwana, mwanamume hajawekwa akinzane na mwanaume, kwa sababu ukikinzana na mwanaume unapingana na maandiko. Kwa hiyo hii nayo inakuwa katika namna ya upendo, si katika namna ya shuti, ni katika namna ya upendo. Lakini lengo ni nini? Ni kwamba mwanamke apate utulivu, kuwe na utulivu ndani yake, huyu mwanamke apate utulivu. Ndio kusudi ambalo tunaliona hapo. Kwa hiyo Bwana ndiye ameagiza wanawake wawatii waume zao, lakini pia wanawake waishi kwa utulivu. Mahubiri ya shetani yako tofauti, yanahitaji kwamba sasa mwanamke awe juu ya mwanaume, mwanamke amtawale mwanaume. Na haya mambo ndiyo ambayo yanaharibu, ndiyo mambo ambayo yanavunja na kuharibu msingi wa kanisa la leo. Kwa hiyo ninapokwenda kuhitimisha, ni kuombe dada yangu, mama yangu ambaye unasikia ujumbe huu, hebu tafuta utulivu. Biblia inasema tafuteni kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao pasipo huo hawezi kumuona Mungu. Lakini mwanamke unasisitizwa kwamba hutakiwi kusimama, usitafute nafasi. Unajua mambo ya huduma kwa Mungu watu wanadhani ni kutafuta. Si mambo ya kutafuta, ni Bwana mwenyewe ndiye ambaye anaweka. Lazima tufuate utaratibu. Unamwona Uza anauawa kwa kushika sanduku la Bwana. Alikuwa anasema anasaidia, lakini alikufa. Mungu hasaidiwi, Mungu anataka tufuate maagizo. Ndio maana Sauli anasemaje? Samueli anasema kutii ni bora kuliko sadaka. Kwa hiyo nikuombe mama yangu, usifanye kwa ajili ya mihemko, usifanye kuwafurahisha watu, usifanye na wewe uonekane unatenda. Hebu tuyafate maandiko, ndipo ambapo kanisa limeharibu. Leo hii wanawake wengi wameondoka kwenye nafasi zao, na matokeo yake, angalia, ndoa zao nyingi haziko salama, zimeharibika. Wao wanasema oh, ni kwa sababu namtumikia Bwana. Si kweli. Huyu Mungu hawezi kujipinga, hawezi kusema umtii mwanamke mwanaume, wakati huo wewe umekataa kumtii alafu uonekane unamtumikia. Si sawa, Mungu hajipingi. Kwa hiyo nikutake mama yangu ambaye wewe umechagua kumfuata Yesu Kristo na una hamu kabisa ya kuingia mbinguni, uishi katika maisha ya usafi na maisha ya utakatifu sawasawa na maandiko haya. Ukipata muda endelea kupitia maandiko haya, lakini pia unaweza kuandika comment hapo chini. Unaweza pia kutuma maoni yako, au una swali unaweza kuweka chini swali lako hapo, ukaweka na namba zako, hata tukaweza kuwasiliana ili tuweze kujua tunayajadili vipi mambo haya. Mungu akubariki sana. Niombe kwamba mwaka huu uwe mwaka wa wewe kumtafuta Bwana. Mwaka huu katika unabii ni kama ile miaka 7 ya Yusufu, 7 7 kule Misri ambayo Farao aliona. Ni miaka 7 ya kuhifadhi na miaka 7 ya njaa. Kwa hiyo Mungu akusaidie uweze kujua kwamba huu ni wakati wa kuhifadhi neno la Mungu kabla njaa ya neno la Mungu haijafika. Kwa hiyo niombe pale ulipo, inawezekana wewe unayenisikia mwingine hujakata shauri, umekuwa ni mtu wa dini tu unakwenda, lakini hujawahi kutangaza rasmi kwamba unamhitaji Yesu. Ninaomba wakati huu ukiwa hapo ulipo, unaweza kumwambia Yesu, mwambie Yesu, wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Lakini pia amini ndani ya moyo wako kwamba Mungu alimfufua katika wafu. Mwambie Yesu, karibu ndani ya maisha yangu, nataka unibadilishe. Nataka unibadilishe kwa sababu wewe ndio unayeandika majina kwenye kitabu cha uzima. Kwa hiyo vivyo hivyo na jina langu naweza kuliandika katika kitabu chako, unikumbuke e Bwana. Kwa hiyo kuanzia wakati huo sasa Yesu Kristo ataingia ndani ya maisha yako, atasafisha, atatuma Roho wake Mtakatifu atakusafisha na damu yake itakusafisha ndani, na Roho wake Mtakatifu ataingia ili akuongoze katika kweli yote. Mungu akubariki sana, nikutakie mwaka ambao utakuwa na maana sana kwako. Usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kulike na kushare. Naomba ujumbe share na mtu mwingine. Inawezekana wewe unaujua, Lakini mwingine haujui pia. Share kwa watu watatu wanne, unasaidia ujumbe kuendelea kusambaa. Kwa hiyo wewe unafanya kazi ambayo mimi nimeifanya. Mungu akubariki sana, nikutakie siku njema, niseme mara natha, Yesu anakuja wala hatakawia. Amen.